Leo karibu content ibant, eh? Leo nilikuwa like, oh, niende ni sijui, I was waiting for hiyo masaa and I was like, God, kuna ile unaombaga mpaka unashikilia, eh? You wait in breaking news. But we are so happy and we are very, very, we appreciate for every Kenyan who stand, for everyone who stand with Margaret Nduta executions. We really, really appreciate and we really thank God. Aki kweli, prayers work and our enemies are like, no. Our enemies wanafeel no. Wamesikia no. But hii haikuwa burdened. I have seen that watu wengi wamekuja na issue ya tribalism. Kuna this guy called Gaucho from Kenya. He's a politician. Mwambieni mambo yendangi hivyo. And when one of our Kenyans is facing challenges outside the Kenya, awe ni Mturkana, awe ni Mpokot, awe ni mkabila gani, we as Kenyans, we unite, we fight. We fight huko nyumbani huwa tuna fight. Hata leo Ruto ameitwa babes. I know you have seen that videos, like Ruto leo ameitwa babes. Yeah? Because we are the families. If someone comes against our nations, that when you can realize we are one. Ni vile tu lazima tugongane kwa sababu hatuko wa baba moja, lakini of course kuna vile damu ni mingi, lakini bado we are one. As long as you find yourself in the middle ama in the borders of Kenya, na wewe uko ndani na ni Mkenya, na wewe uko Kenya na uko nchi za nje, wherever you are, we are bond, we are bond as one. So fighting against one person ama one Kenyan who is against wewe, sasa wewe ndiye na wewe ndiye mjinga. In fact unaonekana wewe ndiye mjinga. Other people are uniting, other people are praying for the Kenyans. Wewe uko pale za Mkikuyu, Mluhya, wewe kwanza wewe hata sijui. Yeah? Wewe hata sijui. And we are not saying that because maybe even though we don't know whether she was guilty, that tunashikana kwa kila mtu yote ni mwenye ni guilty huko nje. We have to amend ourselves na to ensure that we make ourselves as one. We make ourselves as one. Na hatuungi mkono mambo mabaya, but when it comes to uniting as a Kenyans, we are one. We are one, my friends. Politics, na usilete hasira kwa politics. People never understand how life goes. Yeah? Politics can make us think we hate you, but we don't hate you in real sense. Na kwako kukikuwa na shida, utatupata huko tumekuja tu kuomboleza, tutakuja kuchanga, because we are not what? We are not enemies. Usichanganye ujinga na politics. Tell those guys who are fighting ati huyo ni Mkikuyu, aone hivyo anyongwe. My friend, we are Kenyans. Even angekuwa ni mtu wa si Mkikuyu, we could have prayed for. And I tell you, Kenyans, you are prayer warriors. You are warriors. Like, you have changed the scene in the, if the rumors are the real, whatever have been said, so that the extensions, there have been an extensions of some months. Then if we have changed the situation that was worst today, then even in that 3 months waki extend, we can still unite and not stopping. Hatutaomba hiyo siku ya mwisho, we shall doing it until we bring it hard back. Wacha nikwambie, no one's deserved death. Even those who are doing as wanafanya hiyo kazi ya kuua ama kunyonga. No one, everybody, hii dunia imeumbiwa watenda dhambi. Hii dunia ni watenda dhambi na unajitakasia huku. Hakuna ati sasa ati juu umeua mtu we umebaki we ndiye uko sawa kabisa. And even there are those people who are trafficking drugs, even they deserve even worse than. Ni vile tu ilimwangukia. Na we don't say that we are really supporting that, but you know that is something that was like we never thought it can come. Hizo mambo za kunyonga watu zilishanga kitambo sana. Only in those Asian countries where rules are strict. And you know what? We were feared because, if it was like country like Tanzania, ingekuwa ni nchi kama Tanzania, ingekuwa nchi kama Uganda, tungepigia tu Museveni direct. Oi, huyo mtu tumwachilie, history ingekuwa hivyo.
If it's like USA na Mexico, you see how the relationship is. If it was other, but Vietnam, to be honest, hakuna ile uhusiano kabisa. Those who can do just things like that ni akina president na administration na foreign affairs. Au sasa ndio wanaweza kuwa na ile uhusiano kidogo wa kindani, but pia hizo countries hatuna uhusiano sana. That's why it was looking very hard. Angekuwa ati ni kama ka Tanzania ananyongwa, tungekuwa kwa boda pale Namanga, tungekuwa kama ni Uganda, tungekuwa pale wapi, kwa boda Busia, eh? And we strike. But here, this is a country yenye iko mbali sana, and you know what, those are in Asian country, and huko hakuna uhusiano sana. We don't have that what we convictions. We don't have that convictions relationship with those nations sometimes. But we still believe and we keep our hopes, because in our nations we believe that kunyonga mtu, we don't for real. Hata wale wameishi kutuibia pesa, wale wameishi kufanya mauaji, we have never tell them we have never wahukumia ati executions. We have never done so. That's why it looks so weird for us as a Kenyans and those people who are wenye wameguzwa na hiyo familia. Na hiyo familia venye umeishikilia hivi, umeishikilia kama ni mimi I was like feeling like it's my sister. I was feeling, hiyo kitu ilikuwa inanisumbua tu. And like now TikTok algorithms, ukifungua not more than 5 videos unapata ni video yake. So you cannot even enjoy the TikTok. You cannot enjoy the TikTok. You cannot enjoy the TikTok. No more than 5 videos. Algorithm yenye iko, ukienda tu video 5, boom. Ukienda video 2, boom. Ukienda next video, boom. Ni story ya Margaret Nduta. But we believe and we pray for her where she was, ama where she is, that everything will be okay. And we still believe that nothing has happened. Mkitudanganya and time has gone, we believe that God has done it and has done it. We have just heard rumors and we believe in that, that we have that news. Kusikuwe na ile kumebadilika hali ya anga na hewa. We believe that everything is going to be well and everything will be very and perfect. Now, for my fellow Kenyans whom we are outside the country and wherever we are, guys, this is a lesson. This is a lesson, sorry. And whoever is planning to travel, I think sasa tumejionea. Unajua vitu zingine hu happen. Maybe kuna mtu alikuwa amepanga kuwekea mtu mzigo. Eh? Raksa imeshindikana kwa sababu nao mwenye ataenda kutravel ataangalia vizuri sana. We make sure you confirm fully. Make sure, in fact, seal your bag with ile karatasi. Ukifunga bag yako, seal that no one can open the zip. Yeah, do that. Just go and buy ile karatasi ya kuseal bag yako. Make sure you seal it. Unaiseal, unaiseal. Hata mtu akitaka kuweka kitu ndani hapo na afiche, hawezi, it will be seen outside. So make sure you pack your things correctly. Make sure umeipaka vizuri, umeipanga vizuri, then ensure that umeiseal na ile karatasi. Kuna vile huwa inasealiwa hata pale airport. You can ask those people kama you don't have that karatasi ya kuseal. Kuna wale huwa wanakucharge pale kwa airport, wanakusealia. Make sure imesealiwa that no one can come and convince you ama aweke kitu hapo kwa ndani, because hata unaweza wekewa bila wewe kujua. Wacha sasa hiyo ya kupatiwa ubebe. Tricks are so many. Shetani anaweza tumia so many tricks na mambo ikuwe ni hivyo. And those people who are fighting, by the don't fight. This was our own battle, it was our own war, and we have fight, and I believe that we are fight for the good and for the best. I know, tusiseme hivyo, tusiseme hivyo, tusiseme ati ichukulie ni kwenu. Hata ungetaka kupata mtu wa kukusaidia kula, because this one ilikuwa inakaa so much weird. Ilikuwa inakaa very weird actually. Very, very weird. The first Kenyan woman kuwa akinyongwa, it was in history. Mi sijaisikia hiyo kitu. And it was very, very weird. And also we don't just pray for Margaret. We know the other people wako huko wanangoja kuhukumiwa vifo. And whoever we tulisema hivyo juu tulijua huyo. Kuna wengine wengi sana maybe wamehukumiwa. May God intervene them, because God can change any situation. Even maybe ukute tu nchi kama ile, maybe kumepata mabadiliko 1, 2, 3, and they realize that that is not the way to go, because Killing someone does not mean that tumemaliza sin ama crime, but also inaweka dhambi ama hisia kama hizo mbali sana. So thank you guys, whoever, mi nasikia nirudishe kwa niaba ya uncle wa nyumbani. And I feel to thank everyone, but I was like, okay, that is the way to go. That's how we should do. That's how we should do as a Kenyans. Whomever amepata shida, regardless of the tribe, we don't check on tribes as long as we are Kenya and we are fighting for one thing and we believe in that. For the agencies, watu wanasema we occupy, and I feel also we should do, so that maybe if that huyo agency akiweza patikana, I think anaweza sema the way forward. And wewe unapangia mtu mabaya. Remember, even though, sorry to say so, even kama Nduta kungeenda venye kumeenda, usifikiri sasa wewe ndio umeacha ukifurahia. Dunia ni hii hii tu, makaa ni ile ile tu, unaona? So you don't plan anything bad for you. Whoever is planning to travel, ensure you check your things correctly. This one was an alert for somebody. I know things spiritually, in the spiritual realm, things doesn't just happen. They happen with a reason. There must be somebody alikuwa amepangiwa kibaya zaidi, lakini Mungu akaona alipue ile ya Nduta, ndio watu wakuwe more cautious, na mtu anaweza kuwa very attentive on this. Inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni dada yako, inaweza kuwa ni auntie yako, inaweza kuwa ni family member, inaweza kuwa ni familia yako una import kwenda US ama Canada. Can you alert them? I know how this one can feel. Kurescue, even for example, kama mtu kama huyo, hata kama ni bibi yako, it becomes very difficult. It becomes very difficult. But I feel like kuzaliwa tena Kenya. I feel to be born back to Kenya. I feel that Kenya is the country that I really, really deserve to be on. That is the country yenye mimi nahitaji kukua na nafaa kuwa huko ndani. Because we normally unite. We normally unite together when we come to challenges. President Ruto, we are very sorry. What? Kutoka leo wewe si Kasongo. Guy. Kutoka leo kama hujaitwa babes na citizens wako, leo umeitwa babes. And that is, I think, the one of the comment yenye ilinifurahisha sana. Because you are the only person who could have lowered the tempo of Kenyans and bring hope back. Not that we believe it, tuko tunaamini nini sana, but we only believe that katika in terms of speech and mambo ya kuongea. Sasa wewe ndio tulikuwa tumekuaminia sana. Siwezi kuita babes, lakini nakuitia bro. You have helped a lot. Our Excellency, leo nasikia ameitwa daktari. Leo nimekuwa Kamode, Kamode ule wa TikTok. Huyo jina daktari umerasti kitambo. Umerasti kuitwa Dr. William Ruto kitambo sana. And babes, umekuwa ukisikia na your beloved wife, but real citizens you know, I've come to learn something that we Kenyans, when it comes to challenge yenye inatukura sisi wote, we are one. Huwezi jua hata Mjaluo, huwezi jua Mkisii, ni wale tu wachache. Wacha nao wanasema nyongo ya uliwe, au ni wale tu hapa haijakuwa sawa, hapa kidogo haijakoma. Lakini when it comes to shida ya kukula Kenya mzima, usikuwe wewe ndio unajionyeshana uko bado tribal. Unajua, if you cannot beat them, join them. Yeah? Wakati unaona shida kama ile inapiganiwa na nchi mzima, wacha kujifanya wewe unaenda on your own. Wacha kujifanya wewe unapita your own route. Ati hey, join them, join them. Ikifika ni politics tunararuana. Ikifika ni politics tunararuana vibaya sana, yeah? But today, besides, so I know many people wake up at 3 People like me, some we lost. Sisi ulikuwa ukiingia TikTok hivi kidogo usingizi nakosa, and like you ukiona tu hizo picha you say one word, and I believe that Mungu amesikia wherever he is, and I believe we should go in that motions. We should, and I believe also we can change our Kenya as well if we can unite together that way. Unajua maombi imetoa hiyo mlima. That was hiyo kifo ilikuwa mlima kwake, ilikuwa mlima ambayo, to be honest, she had lose hope for. No one alikuwa anaona sasa future on her. Ni vile tu we keep on trusting na nini na nini, but hiyo ilikuwa mlima hata haingiondolewa, because if there was no a voice at the end of the day, I believe it could have happened. If kungekuwa na any voice from the government, I believe we could have now speaking of another stories. Hatungekuwa tunaongelelea that mambo zingine, tungekuwa sasa tunaongelelea another agenda. And I believe that even though wame squeeze into that 6 months, we can pray that hata hiyo 6 months, 3 months imeongezewa, we can do pray for that arudishwe huku kwetu. I know it's against, but vile tu kifo imevukishwa, bado hata hiyo wanaweza tuambia sasa, chukueni huyu tumemfunga, hata kama ni fine, we can pay equivalent maybe to that thing. Yeah, we can pay. Tukichanga hapa itafika hata hiyo milioni kadhaa, alafu tuchote ile yetu ya sina sha ni kidogo tu, one week tukukimbiza kidogo kasongo. Hatujasahau sina sha hazifanyi vizuri. We are the Kenyans that we fight for the right thing. And we fight for the right thing, but we still, ukitaka kujua like people, we are not enemies. Wacha shida ipate kwa mtu, yeah? Wacha shida ipate mtu fulani against tribe yetu ama tribe ya mtu yote Kenya. You will see how Kenya will really, really unite. And you have seen, regardless of what, even Gen Z are the people who have come to remove hii mambo na tribal. Wachana huyu mtu moja moja, nasema hawezi kosa, hawezi isha. But when it comes together and uniting, we still believe that we have the best government. Only tu ni vile mambo decision na mambo mingi unakuta Kenya ama nini Africa tunakuwa so much greedy, but we can still change on that one. We still also believe best things can change. Na government pia inaweza jaribu kufanya mambo yao to ensure that it secure its citizens, yeah? Citizens by doing what? By creating job opportunity. The only thing, agencies wameanza kukua na ukora mingi, na si mara ya kwanza. Hata kama kuna wenye labda wengi hata huwa wanapeleka mtu nchi za nje na unakuta umeachiliwa bila kazi, unaenda unadanganywa utachukuliwa na mtu fulani, ukifika huko unakuwa hakuna mtu anakuchukua, anakuwa stranded, unakuwa kemboi, unakuwa street boys, unakuwa street woman. You have seen even people in Canada and all those things, countries, and unakuta mtu anakuwa a waste. And this is through agencies. Agencies wamekuwa watu si waaminifu, na very soon mkitaka msipoangalia vizuri, we shall visit on you guys, we can align vizuri sana because no one can, hakuna vile utakuwa unafanya mtu anakuwa anasuffer all that process na yamekupea pesa. At the end of the day, si hata umrelease ina amani na huwezi kula pesa ukule maisha yake, you choose one, you choose one. Ukule pesa upeane mtu aende safe afike kwa kazi yake, or you do the right thing that is supposed to do. You do what is supposed to be done. Thank you guys. This is Mc Wamaji. And I was like, today content ilikuwa imebant, and I was like, let me just today I come I talk. Sijui hiyo kubant ni nini, ndio inakula saa hii. Anyway, but we really appreciate. For me, I'm so happy. Hata leo usingizi najua watu watalala. Hata mzazi huyu, hebu hurumia huyo mzazi. Wacha sasa na mtoto, kwa sababu unaweza lea mtoto vizuri na akukeuke. Eh? Anakukeuka because sometimes a child can go beyond you. Hata wewe mtoto anaweza kuiba macho. Hebu piga huyo hesabu huyo mzazi. Eh? Huyo mzazi at least leo akisikia hiyo kitu imepunguza, atalala kama mama yako vile amelala. Yeah? Atalala kama anti yako, atalala vizuri, usingizi itampata. Ikimpata, Mungu anaona roho yako imemjali. Na ikimjali, To be honest, Mungu hatakubali mabaya ikuje kwako. I'm not here to preach, but that is the fact about the life. You know, if you wish your friends well, of course, even you will see a goodness, yeah, goodness on the way. We believe and we still pray that prayers zetu bado zitasonga na mambo itakuwa sawa. I know there are so many Kenyans wamefungwa nchi za nje, na we also believe that there will become a day, it will come a day ambayo watakuja kuwa released. Now we go back to the drawing board. Tuende tukaangalia mambo ya SHA sasa. Leo ilikuwa mambo ya babes na nini na nini na nini, na we ensure that we secure everything. We secure everything, we secure our jobs abroad, we secure our connectivity, we secure our destinations, we secure our environment, and we hope everything will be fine. Will be fine. Nimefurahi, actually nimefurahi. Sikuwa nasikia kama naweza kuja kusimama hapa kwa kamera before hiyo masaa ifike na tupate at least a message ama a breaking news yenye itatufanya tusikie miili yetu ama afya zetu zimerudi afadhali na tumesikia roho yetu imerudi sawa kabisa kabisa. I know you are happy wherever you are. Na kama hujafurahi, yeah, na Mungu akusamehee kwa sababu haujui unamtakia mtu, hata kama amefanya madhambi gani, hauna haki ya kuchukia mwenzako kwa sababu amefanya dhambi. Kumbuka kuna wale wameua, wameasi zaidi. Hata wewe mwenyewe si ati uko msafi sana. Hata sahii Mungu akikutokelezea hivyo, unaweza hata labda uende hell. Labda uende hell. Mungu akikwambia akutokelezea hivyo, wewe mwenye unachukiana, unaongea mabaya, the only way unaweza enda ni hell. Utaanza kutuambia tukuombee Mungu wa nini nini. Yeah? This dunia huwezi jua, ni duara buda. Ni duara. Yeah? Duara, you know? So you have even take your time to cleanse yourself, kujiombea na kujitakasa, because you don't know, wherever you believe in Christianity, wewe ule Mungu unaaminia, wewe kama uamini wewe sasa kaa hivyo. We cannot help you beyond that one. But tumeamini sisi wenye tunaamini Mungu wetu ametupiga ni ametupiga. Wewe mwenye huamini kuna Mungu na vile unaamini na mambo yako, wewe kaa na hiyo roho yako mbaya chafu na kuchukiana na kusema nyongwe na kufanya nini, na bado utasikia. See you in the next video. This is Mc Wamaji. If you have not subscribed, please guys, do the necessary and support me by just subscribing, and see you in the next video.